Na vita kati ya wakurugenzi wa zamani katika shirika la ustawishaji majani chai nchini KTDA katika kaunti ya Embu na wakulima vimechukua mkondo mpya baada ya baadhi ya wakulima kutishia kuwashtaki mameneja hao wa zamani kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha wakati wa utawala wao. Wakurugenzi hao wa zamani ambao wanatuhumiwa kusimamia vibaya sekta hiyo ya mabilioni ya fedha waliondolewa madarakani mwaka jana kupitia mkutano mkuu maalum wa mwaka AGM kufuatia mageuzi yaliyoanzishwa na serikali. Wakulima hao sasa wanawataka wakurugenzi hao kuhudhuria mikutano ijayo ya viwanda vyao ili kuwaeleza wakulima kile walichokifanya wakati wa uongozi wao na kwa nini bado wanahisi wao ndio viongozi wazuri.
Wale madirekta walikuwa mbeleni, walikuwa wameenda wakanunua mashamba huko upande wa mbele, ati wakapanda miti, ati ndio iwe kuni ya kutumia wakati wa kutengeneza majani chai. Walipokuwa wanunua hiyo haya mashamba hawakutufahamisha. Mimi kwangu naona hiyo ilikuwa ni ulaghai ama ni wizi, walikuwa wanaibia wakulima. Sisi kama wakulima inafaa twende kotini, twende tuwastaki kwa sababu ya kutupora pesa yetu. Maana walipokuwa wanafanya hiyo kazi hakuna mtu ambaye walikuwa wanaambia.
Bei ya mbele inajulikana ni bei gani. So kama ambaye hao watu watasemekana walinunua kwa bei ambaye sio vaa, kwa hivyo wanatakiwa ashtakiwe, sababu ndio walitumia pesa ya mkulima kwa njia mbaya.
Hiyo mashamba vile walinunua bila kuambia mkulima, na walinunua hiyo mashamba kwa kupenda kwao. Wakasema tu ilikuwa na pesa mingi sana. Hata hiyo pesa inataka hiyo mashamba iangaliliwe, hiyo pesa yote irudishiwe mkulima, kwa maana hiyo ni pesa ya mkulima, sio pesa ya director.
Mashamba yenye walinunua mwaka wa 2009 na 2010, ekari moja walikuwa wananunua na shilingi 500,000. Forensic audit ilioneshana wakati huo value ya shamba moja, ekari moja ilikuwa 100,000. Wakati wa sasa, saa hii value ya hayo mashamba inaonyeshana value ya shamba ekari moja ni 450. So ni kumaanisha bado hiyo mashamba hayajafikisha hiyo value walikuwa wanaweka. So ni pesa mingi sana wakulima waliibiwa.